Taarifa rasmi kutoka Azam Football Club ni kwamba bodi ya wakurugenzi Azam FC na kocha Yusuf Dabo wamefikia makubaliano ya pande zote mbili kutoendelea kufanya kazi pamoja kuanzia leo Septemba 3, 2024. Dabo aliyehudumu kwenye klabu ya Azam kwa kipindi cha mwaka mmoja ameondoka na wasaidizi wake na benchi lake la ufundi alilokuja nao. Klabu pamoja na wadau wanapenda kumshukuru kocha Dabo kwa weledi na moyo wake wa kutokata tamaa katika kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila heri huko aendako. Aidha, wakati bodi ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, programu nzima za timu zitakuwa chini ya kocha ama makocha wa timu zetu za vijana za Azam FC. Imetolewa na management ya Azam Football Club Septemba 3, 2024. Hans Rafael, mchambuzi wa Tanzania, anasema Yusuf Dabo ni sehemu ndogo ya tatizo lililopo pale Azam FC. Makocha wengi wamepita, ila tatizo bado liko pale pale. Nadhani uongozi wa Azam FC uache kujificha nyuma ya kichaka cha makocha. Wao ndio tatizo kubwa na wanapaswa kuwajibika vilivyo ili klabu iweze kupata matokeo na hata mwekezaji Yusuf Bakhresa aweze kupata kile ambacho anakiwekeza kwenye klabu ya Azam FC. La sivyo tutashuhudia Azam FC ikiendelea kufukuza makocha wengi, lakini bado matokeo uwanjani yataendelea kubaki tatizo. Je, unadhani Azam FC tatizo lipo kwa makocha ama tatizo ni uongozi na management nzima ya Azam Football Club? Taarifa rasmi kutoka Azam Football Club ni kwamba bodi ya wakurugenzi Azam FC na kocha Yusuf Dabo wamefikia makubaliano ya pande zote mbili kutoendelea kufanya kazi pamoja kuanzia leo Septemba 3, 2024. Dabo aliyehudumu kwenye klabu ya Azam kwa kipindi cha mwaka mmoja ameondoka na wasaidizi wake na benchi lake la ufundi alilokuja nao. Klabu pamoja na wadau wanapenda kumshukuru kocha Dabo kwa weledi na moyo wake wa kutokata tamaa katika kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila heri huko aendako. Aidha, wakati bodi ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha